30. Nimeoa na tumejaliwa watoto wawili. Mke wangu ana miaka 27. Nimekuwa nikijitahidi sana kufanya kazi kwa bidii ili niweze kutunza familia yangu. Lakini kitu nilichokuja kugundua hapa katikati, wakati mimi nikiwa kazini napopambana kutafuta, mke wangu kuna mwanaume naye anaendelea naye mahusiano. Na baada ya kuligundua hilo, nilipomuuliza alikiri, akasema kweli ana uhusiano na huyo mwanaume, akasema anataka talaka ili aweze kuishi na huyo mwanaume wake ambaye anampenda. Kiukweli nimeumia sana. Lakini kinachoniumiza zaidi ni watoto wangu. Naogopa kuwa single father. Najiuliza hata kama watoto nitabaki nao mimi, nitawezaje kuweza kuwalea at the same time niende nikawatafutie. Kwa najikuta niko njia panda. Naomba ushauri kama mnaweza kunisaidia kwenye hili ili nijue kama naweza kuipambania ndoa yangu kwa ajili ya watoto wangu ama nikubali kilichotokea na nianze maisha mapya.
Titi, kuna siku nishawahi kusema wanawake wako aina mbili, kuna mwanamke negative, kuna mwanamke positive.
Yeah.
Mwanamke akiwa negative automatic, hata ufanye nini, hamna siku ambayo mtaenda vizuri, hamna siku ambayo ataridhika. Kwa hiyo inawezekana mwanamke ambaye amekuwa naye amekuwa ni mwanamke negative, lakini inabidi amshukuru sana Mungu kwa sababu amefahamu hicho kitu ambacho kinatokea. What if angeendelea kuchelewa kufahamu hiyo situation ambayo inaendelea kwenye ndoa yake? Lakini pamoja na kufahamu hilo, inabidi ajue tu kwamba kinacholazimishwa tunasemaga ni mapenzi, sio upendo. Kwa hiyo kama atataka kulazimisha is fine, anaweza kapata maumivu zaidi ya haya. Anachotakiwa kukifanya, inabidi amshukuru Mungu kwa kufahamu hiyo changamoto, ni kitu cha kwanza. Cha pili, inabidi afanye kitu kinaitwa acceptance, kwa maana akubaliane kwamba imeshakuwa na tayari iko hivyo, na ashukuru kujua hiyo changamoto, kwa sababu inawezekana mambo yalikuwa yanatokea yeye bila kufahamu.
Kujua.
Lakini cha tatu, kwa ajili ya kumove on, hakuna option hapo. Kwa upande wa kwangu na kisaikolojia, kimsingi hatuwezi kuforce mtu akupende. Na kama amefikia level hiyo ya ndoa bado mtu amekuwa hivyo, maanake automatic inawezekana alikuwa anaishi na mwanamke ambaye yeye ndo alimpenda. Titi, tushai kusema hapa siku moja kwamba unapaswa kuishi na mwanamke ambaye anakupenda, sio mwanamke ambaye wewe umempenda, kwa sababu hauwezi kumanage mwanamke.
True. Ndio umempenda.
So hatua anayotakiwa kufata pia, anaweza kaanzisha mahusiano mengine, kwa sababu kuishi mwenyewe pia na watoto inaweza ikawa ni changamoto.
Yeah.
Lakini pia kama watoto wamefikia level nzuri ya ni wakubwa, bado kuna namna pia inaweza ikawa na urahisi kwake wa namna ambavyo anaweza kuishi. Lakini pia kama atadecide kuwa na mtu mwingine akamsaidia kama mwanamke, kwa maana ya mke mwingine, ajitahidi kuangalia selection ambayo inaweza ikawa iko perfect zaidi, kwa maana huyo mwanamke awe yuko positive, isije ikawa kama vile ambavyo ilikuwa. Ni muhimu zaidi ajifunze kupitia hiyo changamoto ambayo imempata, ingawa maumivu hayakwepeki. Of course kweli ameumia, pole sana, lakini ni muhimu zaidi, na imekuwa ni muhimu zaidi kwa sababu ameshajua nini ambacho kilikuwa kinatokea. Mwisho wa siku mambo inabidi yaendelee kwa namna hiyo.
Sawa.